Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika baada ya kumsalia kipenzi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo katika Ramadhani ya 4, twaendelea na ibada yetu tukufu na takatifu ya saumu, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kuikamilisha Ramadhani na atuwafikie kusimama na ibada kwa kiasi tunachoweza, na atufutie dhambi zetu kwa Ramadhani hii, na Mwenyezi Mungu asituondoe ulimwenguni ila atujalie tuwe ni wenye kuitamka kalima ya shahada, tuondoke kwa kusema la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Katika darasa iliyopita, darasa yetu ya al-imanu bil ghaib, tulipozungumzia mlango wa kwanza wa badul khaliqa, kuanza kuumbwa, namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba. Na tulianza kwa mlango huo wa kuanza kuumbwa kwa sababu yale yaliyotokea wakati ule ni katika jumla ya al-imanu bil ghaib, ni katika jumla ya kuyaamini mambo ambayo ni ghaib kwetu, hatukuweko wala hatukushuhudia wala hakuna ambaye aliwahi kuona akaja akatuambia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa katika Qur'ani ameyagusia, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ahadithi zake ameyagusia, ikawa ni lazima sisi Waislamu tuyaamini, ni lazima sisi tuseme yote tumeamini, wala hatuna wasiwasi nayo kabisa. Kwa nini lazima tuyaamini? Kwa sababu katika jumla ya arkanul iman ni pale unaposema an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri, na haya yote ni al-imanu bil ghaib. Kwa ajili hiyo tulianza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na leo twaendelea. Katika darsa iliyopita tuligusia kwamba katika jumla ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba mwanzo ni arshi. Kadhalika tuliitaja kalamu, kadhalika tuliyataja maji. Kisha tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba Lauhul Mahfudh, akaandika kila kitu katika Lauhul Mahfudh. Na tukamalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu aliandika mambo yote yatakayokuwa katika kitabu. Kitabu hicho kiko kwake yeye juu ya arshi, kama alivyopokea maneno haya kutoka kwa Mtume Al-Imamu Al-Bukhari na Al-Imamu Muslim. Leo tuingie katika kuzitafuta aya za Qur'ani Na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazotuelekeza katika mambo mawili, zinazotuelekeza katika kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi, majabali na kila kitu, na katika aya na hadithi zinazoelekeza katika namna gani Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika, majini na binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu asema khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Aya tumeianzia katikati, hatukuianzia mwanzo. Mwenyezi Mungu asema ameumba yeye Allah, ameziumba mbingu na ardhi, na katika huku kuziumba mbingu na ardhi, la ayatan lilmu'minin, kuna alama kwa waumini. Yani wale waumini wakitizama mbingu na ardhi zilivyoumbwa, wao kwao hupata alama na hupata dalili ya kuzidi kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani kwamba mbingu na ardhi yeye ndiye aliyeziumba. Na mahali kukitajwa kuumbwa mbingu hufuatishwa na ardhi, kama namna wanazuoni walivyojaribu kulizungumzia hili, wakasema Mwenyezi Mungu anapotaja kuumbwa mbingu hutaja na kuumbwa ardhi, ili tuelewe ya kwamba kwa upande mwingine mbingu ndiyo sakafu ya ardhi. Kama ambavyo wewe ukijenga lazima lile jengo lako ulitilie sakafu yake, basi na ardhi sakafu yake ni nini? Ni mbingu. Kwa hiyo zinapotajwa hutajwa pamoja, kwa sababu sakafu na jengo lake huwa ni vitu ambavyo vyaenda pamoja, vyaenda sambamba. Lakini iache aya hii ya surati Al-Ankabut, nenda katika surati Ar-Ra'd mwanzo mwanzo, aya ya pili na aya ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huwa alladhi khalaqa huwa alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Katika ufupi wa hizi aya mbili za surati Ar-Ra'd, aya pili na aya tatu, Mwenyezi Mungu asema ikiwa aliyeziumba mbingu na ardhi ni yeye, basi katika hizi mbili kuna mambo ya maajabu. Mambo yenyewe ni haya. Mwenyezi Mungu asema rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Mwenyezi Mungu ameziinua mbingu na ardhi, yani mbingu, ameziinua mbingu bila ya nguzo tunayoiona. Yani katika maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuziumba mbingu. Hapa msikitini tulipo, hizi nguzo mbili hapa, lau zisingekuwa, hii sakafu yote mpaka mwisho isingesimama. Lazima kuwe na pila hapa katikati za kusupport hii sakafu ipate nguvu ya kusimama, pamoja na zile pila za kando. Na jengo lolote ambalo ni kubwa, lina sakafu kubwa, haliwezi kujengeka bila ya kuwa na nguzo, kuwa na pila. Mtajenga mahali alafu yule injinia akipita atawaambia hapa lazima mutie pila hapa, au la sivyo ili jengo litaporomoka, au chuma mlichokiweka katika pila hii hakiwezi kulibeba hili jengo, kwa hiyo ni hatari, lazima kutie chuma size fulani. Ile ni kwa sababu ya kulifanya ile sakafu isimame. Lakini Mwenyezi Mungu katika kutuelezea na kutuonyesha ufanyikazi wake ulivyomkali, atuambia Rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, amezinyanyua mbingu pasi na nguzo munayoiona. Katika neno bighairi amadin tarawnaha, wanazuoni wamekuja na kauli mbili. Wengine wasema bighairi amadin tarawnaha yamaanisha Mungu ameziumba mbingu bila ya nguzo, hakuna nguzo. Wengine wasema hapana, ukiipima vizuri bighairi amadin tarawnaha yaashiria kwamba bila ya nguzo munayoiona, kana kwamba kuna nguzo ambayo hatuioni. Kwa hiyo kuna wanazuoni wanaosema hakuna nguzo na kuna wanazuoni wanaosema kupitia neno hili hili iko nguzo lakini hatuioni. Lakini kauli ambayo tumeichagua na ndiyo yenye nguvu ni kwamba hakuna nguzo tunazoziona. Wachilia mbali nguzo, nenda katika Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu ametuambia na hata ufa au mpasuko hakuna. Farji'il basara hal tara min futur, we angalia tu utaona mpasuko, utaona mwanya, yani mahali hapajakaa sawa. We angalia, ukiangalia mara kwanza usitosheke. Mwenyezi Mungu akwambia thumma rji'il basara karratain, angalia tena labda utaona. Huoni. Mwisho amekwambia yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi ni dhalilifu, limechoka na limekatikiwa kutoona, munqati'un anir ru'ya, haliwezi kuona kwa sababu hakuna. Kama hakuna litaona nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna alivyoziumba mbingu na ardhi, baada ya kwamba tumeeleza aliumba arshi, maji na nini. Baada ya hapo ziliumbwa mbingu na ardhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika aya hii Mwenyezi Mungu asema thumma stawa ala al-arsh, baada ya Mwenyezi Mungu kuziumba mbingu na akazinyanyua bila ya nguzo yoyote, Mwenyezi Mungu akatawali juu ya arshi na akaweka nguvu zake juu ya arshi. Mwenyezi Mungu asema wasakhara shamsa wal qamara, na akalidhalilisha jua na mwezi. Kullun, vyote hivyo jua na mwezi, yajri li ajalin musamma, zapita kwa muda maalum. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Hii ni aya pili ya surati Ar-Ra'd. Aya tatu Mwenyezi Mungu akasema baada ya kuzielezea mbingu amezinyanyua bila ya nguzo, akaingia kwenye ardhi. Ni aya zafuatana. Akasema wa huwa alladhi madda al-ardha, Mwenyezi Mungu ndio aloitandika hii ardhi. Hii ardhi haikujiweka yenyewe, hii ardhi ni tandiko. Wallahu ja'ala lakumul ardha bisatwa, ni tandiko hili, na aloitandika ni Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa nahara, Mwenyezi Mungu ndio aloitandika ardhi. Baada ya kuitandika ndani ya ardhi akatia nanga, yani akaweka majabali ili ardhi ipate kukita. Wa anhara, akaweka na mito. Wa min kulli thamarati, akaweka matunda mbalimbali. Jaala fiha zawjaini ithnain, katika kila matunda Mwenyezi Mungu akaweka sampuli mbili mbili. Yughshi llaila nahara inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ndugu zangu, katika aya hizi tulizozisoma tumetaja vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu aliliumba jua. Katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu aliumba mwezi. Katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu aliyaumba majabali. Katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu alitia matunda kwenye ardhi. Na katika aya hizi hizi Mwenyezi Mungu aliuumba usiku na mchana. Na haya yote ni kuonyesha utendakazi wake yeye Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuondoke katika surati Ra'd tuende katika surati Al-Anbiya. Haya Mwenyezi Mungu kuumba, kama tulivyotanguliza katika mukaddima wetu wa siku ya kwanza, tukasema tutazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume. Tunachokitaja imma ni aya au ni hadithi katika kuyabainisha haya. Katika surati Al-Anbiya Mwenyezi Mungu asema, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba usiku na mchana. Kullun fi falakin yasbahun, usiku na mchana ziko katika anga zaogelea, ziko angani. Nakumbuka tulipokuwa tukifanya darsa yetu hapa msikitini ya Tafsirul Quran, tukawa tuitafsiri suratu Yasin, tukafika katika aya ambayo yazungumzia wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Tuliyazungumza kwa urefu mambo haya, namna gani usiku na mchana Mwenyezi Mungu huzipeleka. Lakini kwa ufupi tulizungumza tukasema kwamba siku zote ni giza ndio asli, mwangaza ni kitu cha kuzukia. Yaani katika usiku na mchana asli ni ipi? Ile yenyewe yenyewe ni ipi? Yenye nguvu? Yenye nguvu ni usiku. Mchana ni kitu cha kuzukia. Kwa nini? Kwa sababu mchana siku zote wahitajia kitu cha kuuleta. Ama tusiuite mchana, tuite mwangaza, kwa sababu mchana ni mwangaza. Mwangaza wahitajia kitu cha kuleta, lakini usiku hauhitaji kitu cha kuleta, ni uondoshe ule mwangaza, tayari huingia giza, huingia usiku. Hapa linalotupa mwangaza jua. Wewe kama unataka kuingiza usiku, ziba ziba namna ya jua kufika pale kwako, hapo mahali pataingia usiku tayari. Hapa msikitini tufunge madirisha, tufunge milango, tuzime taa, ni usiku tushautengeneza, yaani tumetengeneza giza. Na ndio maana hata kwenye usiku wenyewe waweza tia mwangaza. Ukiwasha tochi ule usiku kama umeufungua namna hii, kumeingia mwangaza. Ukizima ule usiku umeuregesha. Kwa hiyo jua linapokuja huwa la ufungua ule usiku tu, halafu linapoondoka ule usiku warudi mahali pake. Kwa hiyo asli ni usiku. Jua lisipotoka siku hiyo, kitakachotawala ni nini? Ni giza lile lile, kwa sababu hakuna ile siku kitu kilichopasua mwangaza ukatokeza. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi akaumba na usiku na mchana. Tumalizie aya tatu za mwisho, kisha tuelezee hikma ya Mwenyezi Mungu kuviumba vitu hivi. Katika surati An-Nahl Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Mwenyezi Mungu katika ardhi alitia nanga isije ardhi ikatingishika na nyinyi. Makusudio ya nanga ni majabali. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani majabali yameyaita nanga, yani majabali ndio yanayoituliza ardhi isitingishike. Lau si majabali, ardhi ingelikuwa nyepesi na ingelitingishika, na sisi juu yake tusingelipata utulivu. Kilichoifanya ardhi ikatulia, ikawa sisi juu yake tupata utulivu, majengo tunayoyajenga pia nao yapata utulivu, yakatulia kabisa bila kutingishika, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliitilia ardhi nanga ili itulie. Nanga yenyewe ni majabali. Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara asema wabatha fiha min kulli dabba, akaeneza baada ya hapo akaeneza kila chenye kutambaa, akaeneza wanyama, wadudu, venye kuruka, venye kutambaa kwa tumbo, venye kutumia miguu, visivyotumia maguu. Mwenyezi Mungu akavieneza ardhini vikawa viko. Baada ya hapo tumalizie sehemu ya mwisho katika surati Sajda, kipande cha aya Mwenyezi Mungu asema Wazayyanna samaa dunya bimasabiha wa hifdha, tukazipamba mbingu za dunia kwa taa na vimondo. Mwenyezi Mungu hizi mbingu ambazo twaziona asema hizi ni kazipamba kwa taa. Taa Mwenyezi Mungu akusudia nyota. Ukiziangalia mbingu usiku zapendeza zile nyota nyota zake. Mwenyezi Mungu asema lile mpambo tumika kusudi. Wewe ukitizama ukaona zapendeza, Mungu amekusudia zipendeze ndio ukaona zapendeza. Na sio hizo nyota tu, na tumeweka na vimondo, rujuma lishayatini, ili wale mashetani wasiweze kusongelea mbingu kusikiza, kama namna Suratul Jinni Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wale majini wakasema zamani ilikuwa tukienda mbinguni kusikiza habari za huko, lakini ukisubutu hivi sasa kuenda tapigwa na kimondo uteketee ufilie mbali. Mwenyezi Mungu akaziweka mbingu akatia na vimondo. Ndugu zangu, katika haya ambayo tumeyazungumza na aya tulizozitaja, zingine kwa kusoma kipande kidogo, zingine kwa kuzisoma kamilifu aya yote, ni kwa sababu ya kuelezea namna Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika mbingu na ardhi. Katika aya hizi, kama namna tulivyotaja nyuma, tumetaja Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Tumetaja Mwenyezi Mungu mbingu aliziumba bila ya nguzo. Mwenyezi Mungu ardhi aliitandika vizuri ikatandikika. Mwenyezi Mungu aliuumba usiku na mchana. Mwenyezi Mungu aliyaumba majabali. Mwenyezi Mungu alitia taa kwenye mbingu ili zipambike na akaweka na vimondo. Na haya yote hakuna aliyeyaona, hakuna aliyekuwa wala aliyeyaona wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiyaumba. Na lau si mtume kutuambia, basi tungelikuwa hatuwezi kuyazungumza kwa imani iliyokamilika kama tunavyoyazungumza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia. Sisi Mtume akituelezea jambo hatugeuki kulia wala kushoto, wala hatuulizi kwa nini, kwa nini, kwa nini. Sisi watu washika tu. Aliyesema nani? Rasulullah. Khalas, sisi tushainua mikono mbele ya maneno ya Rasulullah, twayashika, hatuulizi, twayafuata. Na haya mtu ambaye hatoyaamini, imani yake bado haijakamilika. Lazima uyaamini kwa sababu aliyoyasema ni Mtume na ameyasema baada ya kuelezewa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kabla tuingie katika namna malaika walivyoumbwa, tujaribuni kuchukua faida mbili tatu za hivi vitu ambavyo tumevitaja Mwenyezi Mungu ameviumba, kuanzia mbingu na vyote tulivyovitaja. Mwenyezi Mungu ameviumba hivi vitu kwa faida yetu. Mbingu Mwenyezi Mungu ameziumba kwa faida yetu, ardhi kadhalika, usiku na mchana vile vile, majabali kadhalika, nyota zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba mbinguni vile vile. Mwenyezi Mungu amejaalia vyenye kutambaa katika ardhi vyote hivi kwetu sisi Mwenyezi Mungu ameviumba, tuna manufaa ndani yake. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu kisha akazidhalilisha, akazisakhirisha kwetu, yani mbingu zitutumikie sisi. Sisi leo tunapodai twapata riziki, riziki ile ni baada ya kulima ardhi. Ardhi tunapoilima twatarajia na twategemea mvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mvua inapotoka mbinguni Ndiyo inayotufanya sisi tukafaidika, tukapata chakula tutakachokila. Yursili samaa alaikum midarara. Nabii Allah Nuh aliambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midarara. Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua. Mvua yateremka kutoka mbinguni na ndio inayosababisha riziki. Kwa hiyo tuna faida tunayoipata sisi kutoka mbinguni. Na ardhi, usiulize, ardhi yatoa riziki tuliyoilima na riziki ambayo hatukuilima. Kuna baadhi ya vitu kwenye ardhi utakwenda mahali ukaone vimemea vyenyewe, nani aliyekuwekea na vya kunufaisha. Kwa hiyo kinachokunufaisha sio kile ulichokilima wewe peke yake, hata ambacho hukukilima pia kinakunufaisha katika ardhi hii. Hakuna ambacho hakina manufaa katika ardhi. Miti, wachilia mbali chakula, kuna miti ambayo ni dawa, kuna majani tele ambayo ni dawa kadha wa kadha. Na ndio maana utaona hata ukiwa wasoma wewe salatul mayit, salatul janaza, ukifika katika masala ya kumosha maiti, vitabu vya fiqh vitakwambia ataoshwa kwa majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi yana nini? Mbona kusitajwe chingine? Kwa sababu miti kwetu ina faida. Na tulipokuwa tumeacha kufuatilia elimu zilizoko kwenye miti, tiba zake, dawa zilizoko, zilikuja zikachukuliwa kwetu, alafu kenda kukatengenezwa vitu vingine, alafu tukarudi tukauziwa. Sasa tunavichukua kwa pesa. Jamaa walikuja wakanufaika na madini zetu, wakachukua rasilimali zetu. Mti huu wasaidia hichi, mti huu waregesha jeraha, mti huu wafanya mtu asiumwe na kichwa, huu wakachukua, wakenda wakatukorogea korogea, kisha akatuambia dawa hii yatibu kitu fulani shilingi 2000. Dawa hii kumbe ni vitu tulikuwa navyo sisi, lakini tumeacha kuvifuatilia na tumeacha kuvisoma vitu vile. Lakini siku zote vitu haviachwi na wote. Bado wako ambao wanazo ilmu za miti, wanazo ilmu hizo za kumtibu mtu kwa kupitia hini miti na mtu akapata dawa. Katika haya maradhi ya corona ndio tumeiona ile picha namna gani dawa za miti shamba hazipewi uzito, zaonekana kana kwamba si chochote, mpaka dawa ya mzungu katika hili janga la corona. Waliposema wenye kusema kwamba tumepata dawa za miti ambazo zina uwezo wa kumponya mtu, shirika la afya duniani lilikuwa halikubali kirahisi, kwambia mpaka ithibitishwe. Kwa nini mpaka ithibitishwe? Sisi tumethibitisha, kwa mpaka ithibitishwe na nani? Lakini la, ni biashara ambazo mpaka zitoke kwa kina bwana fulani, zikitoka kwa kina fulani hazikubaliwi. Sikuliingia kikungunya huku kwetu, kikungunya kilimbakisha nani? Kila mtu alikungunyika kwa kile kikungunya, kilitukungunya sote. Kilichotupoza nini? Sijui chukua hichi, changanya na hichi, chemsha, wewe utapoa. Na watu wakitumia wakipoa. Mbona hatukusubiri hilo shirika lituambie aya na hii pia tumieni hii mtapoa? Lakini ilivyokuwa haya mambo mengine wayajua wao zaidi, ikawa ni lazima pia tuletewe na wao. Tumeletewa na wao, sasa imekuwa ni lalama tele. Mara kuna wanaokubali kanenda kachukue chanjo, mara usiende kuchukua, mara ina madhara, mara ina hivi, chanjo za mahali fulani. Imekuwa ni maneno tele yameingia duniani. Na kama inavyojulikana, Waafrika sisi hatubuni kitu, kila kitu paka tuletewe. Kwa hiyo hapa tulipo tusubiri tutengenezewe, tuletewe, tununue, tuuziwe, tutumie, khalas. Kama nsomo tufilie mbali, yamekwisha yote. Lakini ufupi wa maneno ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtamsha mtume. Mtume akasema, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu dawa. Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa ila na dawa ameuletea. Ugonjwa wowote dawa unao.
Ikiwa ni ya miti imekupoza ndio hiyo, ikiwa ni ya hospitali ni ya wapi ndio hiyo, ikiwa ni ya wazungu ndio hiyo. Almuhimu ni kwamba imekuondoshea yale maradhi ambayo wewe ulikuwa nayo. Ndugu zetu wa Tanzania walipokuwa wakikazania jambo la watu kwenda kuingia katika yale manini, mtu apate kujifukiza, ikaonekana jambo gani hili? Manake mambo siku hizi ya kizungu. Hata maradhi zamani yalikuwa na majina ya Kiswahili, siku hizi majina ya Kiswahili hayajulikani tena, mpaka utaje kizungu ndio yatajulikana, mpaka utaje lile jambo kwa kizungu ndio watu wataelewa, maradhi fulani. Ukitaja kwa Kiswahili huonekana bado. Lakini Mwenyezi Mungu ameeneza katika ardhi kila sampuli ya jambo, na sisi ndio tuna faida katika vile vitu. Ukipita mahali ukaona mwarobaini, ukaona sijui mjafari, ukaona sijui mti gani, hii miti ina Mungu amfaidisha nini? Yaani Mwenyezi Mungu yamsaidia kitu gani? Wewe utasema ameiumba ili msaidie? Ikusaidie wewe. Ni uchukue mua, ujue namna ya kuutumia upate sukari. Uchukue hichi, ujue namna ya kukitengeneza upate chumvi. Uchukue hichi na kile upate majani. Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa maslahi yetu sisi wenyewe binadamu. Lakini tuondoke upande huo. Mbali na kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia maslahi tunayo, lakini pia Mwenyezi Mungu ametuumbia hivi vitu tuweze kuona jinsi gani mtu akiwa mcha Mungu hivi vitu vinaweza kuwa dhalili kwake. Hii bahari Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Sisi ndo tunaofaidika na bahari. Hakuna ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kwa sababu yeye akihitajia. Haya mambo yaeleweke. Kuna watu huwa wana itikadi Mwenyezi Mungu aliumba arshi kwa sababu yeye hitaji arshi. Kuna watu huwa wana itikadi kama hizo wanaofundisha watu. Muuliza Mwenyezi Mungu kwa akamwambia fauqa al-arsh. A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Itikadi kama hizo ni batil, na mwenye kuitakidi maneno kama hayo ya uchungulia mlango wa ukafiri, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote na hakuna alicho na haja nacho hata kimoja. Mwenyezi Mungu hakuiumba dunia kwa sababu ana haja nayo, wala hakuziumba mbingu kwa sababu ana haja nazo, wala hakuumba hewa, bahari, nini kwa sababu ana haja nazo. Vote Mwenyezi Mungu ameviumba kwa sababu sisi tuna haja navyo, si kwamba yeye Mwenyezi Mungu ana haja navyo. Lakini nenda katika bahari. Bahari Mwenyezi Mungu ameiumba, hauwezi kutembea juu yake, huwezi. Ukitembea juu ya bahari wewe ni mchawi, na hata wewe mchawi pia huwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kupitia mafunzo ya Mtume kwamba vitu hivi mtu akiwa mcha Mungu kikweli vyaweza kumtumikia yeye. Nenda kapitie kile kisa cha Al-Ala ibn al-Hadrami, utaona haya tunayoyazungumza. Al-Ala al-Hadrami ni katika jumla ya masahaba wa Mtume. Huyu bwana aliwahi kutembea na masahaba wenzake juu ya bahari kama vinavyoelezea vitabu mbalimbali, kwa ule uchamungu wao waliokuwa nao. Al-Ala walipokuwa wametumwa, wakifika pale, yule adui waliyemwendea ashapanda jahazi, wao wakimbia, maadui wakimbia wenda zao, na hakuna chombo cha kuvuka. Al-Ala ibn al-Hadrami aliwauliza wenzake akamwambia, jamaa, sisi hapa tulipo, walasna fi sabilillah, hapa sisi tuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, naam. Hapa sisi sitapigana kuinua kalima ya tauhid, naam. Basi hata kama hakuna jahazi ya kuvukia, sisi tumwombeni Mwenyezi Mungu dua tutembee. Huu ulikuwa ni wakati wa khilafa Saidina Bakar mwanzo mwanzo, baada ya kuwa walitumwa na mtume wakaenda mara kwanza, huyu huyu Al-Ala na jeshi walipo yani, ama labda baada walipofika walipata habari mtume amekufa. Waliporudi huku, wale watu waliowaendea wakartadi wote, khalifa ikawa ni Saidina Bakar. Akamwambia ule Al-Ala, kama ambavyo ulikuwa mtume amekupeleka wewe na mimi nakuregesha wewe, kapambane na hao waliortadi.
Akarudi Al-Ala. Wale walipojua Waislamu waja, wakapanda jahazi wote, wakawa wavuka ng'ambo ya pili, wasitupate. Masahaba alipofika akamwambiana tutawapata. Wakaomba dua ambayo imetajwa kwenye vitabu, kisha wakaanza kutembea juu ya maji wamfuata adui. Ukisikia adui kulia kabla hata hajafikiwa ni mahali kama hapo. We uko juu ya maji, mwenzako yatembea juu ya maji. Na ndio tukasema Mwenyezi Mungu ameviumba hivi vitu kwa faida yetu, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevidhalilisha kwa yule ambaye atakuwa mcha Mungu. Vitu hivi Mwenyezi Mungu atavijalia viwe ni vyenye kumtumikia yeye. Al-Ala na wenzake wakawa na uwezo wa kutembea juu ya bahari bila wasiwasi wowote. Basi walitembea mpaka wakawafikia wale washuka ng'ambo ya pili. Masahaba hawa wametembea kama mimi na wewe tunavyotembea juu ya hii ardhi. Wakapambana nao wakamaliza kazi. Jahazi iko, turudini na jahazi. Al-Ala akamwambia hakuna kurudi na jahazi, tutembeeni kwa mara ya pili, hata kama dharura yetu imeisha. Mwanzo Mwenyezi Mungu alituwezesha tukatembea kwa sababu ya adui, tushamalizana naye, lakini tutembeeni tena. Wakamwomba tena dua Mwenyezi Mungu, akarudi mpaka upande wa pili ule waliokuwa. Akauliza wenzake, kila mtu uko sawa, virago vyake, kila kitu, kila mtu akajiangalia uko sawa. Mmoja katika baadhi ya riwaya zasema alijiona hana kijiko, mimi sina. Akaambiwa rudi kakichukue. Akatembea tena mpaka akakiona kiko juu ya maji, kimeketi kabisa juu ya maji cha mngojea, akakiokota kama unavyookota kitu juu ya ardhi, akarudi hao, akaenda zao. Unapokuwa mcha Mungu wa kikweli, hivi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, mbali na kwamba kwetu vina faida, lakini na pia vile vile vinaweza kukutumikia wewe. Sote tukijua kisa cha Safina. Safina alisindikizwa na simba, na haya si mambo ya kupanga wala mambo ya kuzua. Haya ni mambo yametajwa na ulama na amethibiti. Safina alipokuwa ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana barua mkononi, alifika mahali simba amemzuia kwenye njia, ataka kummaliza. Safina alimwambia yule simba maneno mamoja tu, alimwambia ana rasulu rasulillah, mimi ni mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimetumwa na mtume. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni mtumishi wa Mtume Muhammad, amenituma nipe njia nikakitekeleze kile nilichotumwa. Yule simba alisongea kando ya njia. Safina akaanza kutembea, yuaenda na simba yuamfuata nyuma taratibu. Tafsiri yake na kulinda, hakuna kitakachokupata, mpaka akaenda kule alikofika bila wasiwasi wote. Simba kweli atakupeleka wewe, lakini yakinan ukiwa mcha Mungu wa kikweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavifanya hivi vitu vikutumikie wewe na vifanye vile ambavyo wewe umependa wakati ule vifanye. Na haya tumeyaona hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa uchamungu wa Mtume, kwa nguvu na utume aliopewa na Mwenyezi Mungu. Mtume aliita miti, jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Mtume alikiuambia mti, wewe mti njoo. Mti ukianza kujing'oa mizizi, ikijing'oa huku na huku, wajipeleka kulia, kushoto, mbele, nyuma, halafu anza kuenda kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume kuuita njoo. Ukifika pale ufanye lile ambalo Mtume ameutaka, kisha uregee mahali pake. Sote twakijua kisa cha mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi ulivyopasuka kwa sababu ya Mtume pande mbili. Ukiwa mcha Mungu kisawasawa, hivi vitu vitarudi vikutumikie wewe.
Utaweza wewe kutaka uonekane mahali mara mbili na utaonekana mahali fulani. Kuna jambo nimealikwa na pale nimealikwa na kote sitaki kukosa, na kwa ule ucha Mungu wako Mwenyezi Mungu akakuwezesha. Watu wa huku walikuona ulikuweko, na watu wa kule nao pia walikuona ulikuweko. Sasa watu baadaye wakazozana, alikuwa huku, alikuwa huku, alikuwa huku, alikuwa huku. Kumbe ni ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Si yule bwana mmoja alikuwa haonekani msikitini kuswali kabisa, kisha shekhe yeye ndiyo mwanachuoni mkubwa, swala haonekani. Sasa kuna wale wapotofu wale wenye ulimi mrefu, akamwambia siku moja, shekhe gani wewe hata msikitini huji? Wale shekhe alimwambia, wasema wewe hata kuswali uswali. Alianza kumuonyesha kwenye anga, akamwambia waiona hii? Yule mtu akiangalia akaona sura ya mtu, waiona hii? Hii sura ushawahi kuiona msikitini? Yule akamwambia nishaiona. Akamwambia na sura hii, yona tu sura pale, na sura hii ushawahi kuiona, na sura hii ushawahi kuiona, mpaka zikafika sura 7. Akamwambia unapoona yoyote katika hizi huwa mimi basi, huwa mimi nilokuja msikitini. Utakuja dhuhuri hukuniona, kumbe uliniona. Na utakuja alasiri hukuniona, kumbe uliniona. Na magharibi hukuniona, kumbe uliniona. Mimi nikitembea utaniona na sura nyingine, lakini na pia nao uwezo wa kuja kwa sura nyingine kwa ule ucha Mungu ambao ninao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiliwa na ule mbedui amebeba yuru. Sisi wakati mwingine umuita yuru mburukenge, ingawa si mburukenge, amefanana, lakini tumuite hivyo. Amebeba mburukenge. Yule bwana alipofika kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, hebu nipe dalili kwamba wewe ni mtume. Mimi nataka kuingia kwenye Uislamu, nipe dalili. Mtume akamwambia, ikhtar man tarallahu hakam, chagua waridhika nani atoe ushahidi kwamba mimi ni Rasulullah, wewe mwenyewe sema. Yule mbedui akafikiria, akamwambia Mtume, huyu yuru, huyu yuru aseme. Yule mburukenge wake. Mtume akamwambia yule mburukenge, mimi ni nani? Yule mburukenge akatamshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekutumiliza kwa viumbe vyote. Pale pale yule bwana akapiga shahada kushuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqa. Na sisi hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini twamuamini, twamuamini, twamuamini imani isiyo na shaka kwamba Mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu hakikatan, ameumbwa na ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuongoza sisi, kututoa katika sehemu tulizokuwa za upotevu, kututoa katika uhayawani, kututia katika ubinadamu wa Uislamu huu ambao tuko. Mtume amekuja kututoa katika upotevu akatutia katika uongofu baada ya kupewa utumi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumetamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na tumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshe duniani katika neno hilo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hivi vitu ameviumba, sisi tuna faida twafaidika navyo. Mbali na hayo, mtu akiwa mcha Mungu kikweli, wallahi ukimuita mahali ukamwambia mimi nina mgonjwa makhtuti, aweza tu akasoma aya moja tu akasema qul huwallahu ahad, na ule mgonjwa akapoa kwa ule ucha Mungu wake. Lakini pia ukakosea ukamuita mtu ambaye ni balaa balaa, akaja akasoma nusu mswahafu na hakuna chochote, mgonjwa uko pale pale, bali ndo amezidi kwa mgonjwa. Kumbe yule mtu mwenyewe, yeye mwenyewe ana madhambi tele, ataweza kumsaidia mgonjwa, yeye mwenyewe atakusaidiwa. Ndugu zangu, haya ambayo tumeyazungumza ni katika al-imanu bil ghaib, Katika kujaribu kuelezea Mwenyezi Mungu kuumba mbingu, ardhi, majabali, kuumba vyenye kutambaa katika ardhi, kuzitia mbingu nyota, kuzitia vimondo, haya yote Mwenyezi Mungu aliyafanya baada ya kuwa ameshaandika kila kitu kama namna tulivyozungumza katika darsa ya kwanza. Kwa hiyo cha kwanza kilichoumbwa si mbingu na ardhi. Kwa namna tunavyofuatisha haya tuliyozungumza ni baada ya kuwa kulikuwa kuna vitu kabla ya hapo Mwenyezi Mungu tayari ashaviumba. Baada ya haya kumalizika, ardhi ishaumbwa na ishawekewa kila kitu, miti, matunda, majabali, mbingu zishaumbwa, kushaumbwa vitu kadha wa kadha, kila kitu kimemalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hapo akawaumba malaika na akawaumba majini, kisha wakaumba wanadamu. Mwanadamu ndio kitu cha mwisho kuumbwa, kitu cha mwisho kabisa kuumbwa mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa kila kitu kabla yake kishaumbwa. Unapofikiria kwamba mwanadamu ndio kitu cha kwanza kuumbwa, huwa wakosea. Mwanadamu ndio kitu cha mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika kuwaumba malaika kama anavyotaja Al-Imamu Ahmad na Al-Imamu Muslim katika sehemu ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khuliqatil malaikatu min nur, malaika Mwenyezi Mungu amewaumba kwa nur. Hawakuumbwa kwa viwiliwili kama vyetu, wameumbwa kwa nuru. Nuru ni mwangaza. Mwangaza hata ukapigana nao hauwezi kuugusa wala kupigana nao kumbo. Ndio malaika walivyoumbwa. Hauwezi wewe ukadai siku moja wale wawili wenye kuandikia mema na maovu, wale Raqib na Atid, hauwezi kudai kwamba uligusana nao, kwa sababu wameumbwa kwa nuru. Lakini Mwenyezi Mungu amewapatia malaika jambo moja ambalo hilo ndilo ambalo litakufanya wewe uweze kumgusa ama kumuona. Pale Mwenyezi Mungu anapomtuma malaika na akaja kwa sura ya mwanadamu, waweza kumuona na waweza kumgusa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa na mkewe, kukatuma wale malaika waende wakaangamize vijiji vya Nabii Allah Lut almutafikat, wakaviangamize vile vijiji. Walipitia kwanza kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa mji mwingine, wakapitia kwake. Nabii Ibrahim alikuwa mtu wa kupenda wageni, akawakaribisha akidhania ni binadamu. Wakija kwa sura binadamu wawaona, wakiwa katika maumbile yao ya kimalaika huwaoni. Alipokuja wale malaika, Nabii Allah Ibrahim akawapokea, ajua hawa ni wanadamu, akawaleta nyumbani kwake, akaenda akawachinjia kijing'ombe, kikapikwa vizuri, kikaandaliwa, wakaekewa wageni wale. Na malaika hawali wala hawanwi, tulao na kunwa ni sisi na majini na vinginevyo. Wale malaika wakawa wapeleka mkono kwenye kile chakula, lakini mikono haifiki. Qur'ani yasema alipoona Nabii Ibrahim kwamba mikono ya hawa wageni haifiki kwenye chakula, aliingiwa na uoga, akashtuka, akawauliza, mbona mikono yenu haifiki kwenye chakula? Hapo ndo wale malaika wakamwambia, sisi malaika ndio maana. Nabii Ibrahim hapo ndo akatambua, mimi kumbe nawaandalia chakula malaika. Amekuja kwa sura za kibinadamu. Wakija kwa sura za kibinadamu utamuona na utaona ni mwanadamu, kumbe ni malaika. Ndio hapo akawauliza, haya, kunani kama nyinyi ni malaika Mwenyezi Mungu? Qala fama khatbukum ayuha almursalun? Qalu, wakamwambia inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin, mpaka mwisho. Sisi tumetumwa twende tukawaangamize watu wa Luti.
Mke wa Nabii Allah Ibrahim wakati huo alikuwa hajapata mtoto, alikuwa yuko hapo na umri umeenda, ni umri ambao mwanamke hazai tena. Alipozisikia zile habari akafurahi kwamba leo watu waovu waenda kumalizwa, kama tulivyogusia jana pia katika ubainifu wa khutba ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu akawatamsha wale malaika kumpa bishara kwamba na yeye atapata mtoto, akapata. Lakini tunapopata sisi ni wapi? Wameumbwa kwa nur, lakini Mwenyezi Mungu akitaka uwaone huwa kwa sura ya kibinadamu. Katika hadithi imekuja kwamba mtu alitoka yuenda kumtembelea mwenzake na kumtembelea ndugu yake, atoka hapa Kisauni aenda mjini kumtembelea mwenzake. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika, ule malaika akategesha njiani, akawa kwenye sura za kibinadamu. Ule mtu alipofika, ule malaika akamsimamisha, na yeye ajua huyu mwanadamu, akamwambia wenda wapi? Yule akamwambia, mimi naenda hapo mbele. Kufanya nini? Naenda kumsalimia rafiki yangu fulani. Akamwambia, je, kuna mazuri wapeleka au wenda kuyachukua mazuri? Yaani kuna faida utaipata? Akamwambia, la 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 la, sipeleki kitu, siendi kuchukua kitu. Basi tu ni ndugu yangu mimi huyu ambaye nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naenda kumtembelea. Wale malaika watamwambia yule mtu, yule malaika atamwambia, basi chukua bishara, mimi ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume asema, atamwambia mimi malaika. Mwenyezi Mungu akwambia, kama namna unavyompenda huyu mwenzako mpaka enda kumtembelea, na yeye Mwenyezi Mungu yakupenda. Kwa hiyo malaika wameumbwa kwa nuru, lakini huja wakati wakafanya nini? Kaonekana. Nao ni ule wakati ambao huwa wako kwenye sura ama maumbile ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, katika surati Ar-Rahman aya 15, Mwenyezi Mungu asema wa khalaqal janna min marijin min nar. Malaika baada ya kuwaumba akawaumba majini. Majini wameumbwa kwa lile roromo la moto, ile ya moto ndio ilo uloumbiwa wao. Ndio maana Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Mimi nimeumba kwa moto, huyu muumba kwa udongo. Malaika wameumba kwa moto, yani ule mroromo wake ule. Malaika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu asema khalaqaha min nari samum, ameumba kwa ule moto haswa. Aya hii ameumba kwa ule roromo la moto. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu asema ameumba kwa moto haswa. Kwa hiyo moto ulikuwa ni kitu kishaumbwa tayari, ndio maana malaika wakaumbiwa, yani majini wakaumbiwa kupitia ule moto. Baada ya kuwa malaika wameumbwa, majini wameumbwa, Mwenyezi Mungu akaweka majini kuishi katika hii ardhi. Mwanadamu bado kabisa. Majini wakaishi miaka ambayo Mwenyezi Mungu aliwapangia kuishi. Na hayo yote wewe na mimi ambao leo tumekuja kisha twajiona kama mbe hizi mbingu tunzie kasisi, twajiona tumfika, hatujui kwamba kulipita mambo na mambo na mambo na kulipita viumbe, na mimi na wewe tutapita. Ndio pale ukiambiwa fanya mambo mema utapita, ni ufanye, kwa sababu wamepita wengi kabla yako, na hata wewe pia uko katika kuvuta pumzi za mwisho, lakini huna habari kwamba pumzi unazozivuta za mwisho, labda umebakisha pumzi za siku mbili tu, lakini hujui. Kila ukivuta ndani ukitoa nje, wazipunguza zile zilizowekwa na Mwenyezi Mungu, zina idadi. Huyu pumzi zake zitakuwa pumzi za miaka 40, baada ya hapo khalas. Labda umebakisha pumzi za siku 5, umebakisha pumzi za masaa 5. Ukishavuta ile ya mwisho kuingia ndani, basi uvuti tena ya nje, au ukishatoa ile ya nje, basi hakuna tena ya kurudi ndani. Lakini habari huna, wajionekana kwamba mimi nilokuja hivi karne ya sasa, mimi ndio hii dunia, mimi ndio nataka nkusanye, mimi ndio nataka niwe mwenyewe. Yani kila kitu mtu yaona yeye. Mwenyezi Mungu aliweka majini wakaishi Sana, lakini walioyafanya ni mabaya matupu, mabaya matupu, ufisadi, ukorofi, uharibifu. Mwenyezi Mungu kwa ule uharibifu wao akawaangamiza wote, ila mmoja ambaye alikuwa kwa ule uchamungu wake afaa aekwe kando, ambaye alikuwa ni Iblisi. Iblisi yeye akatolewa, huyu bwana hayuko. Wakati huo amebandikwa nickname, aitwa Abasajida, baba la kusujudu. Wenye kusema usema hakuna sehemu katika ardhi ambayo Iblisi ilikuwa hajawahi kuisujudia sehemu hiyo, hakuna. Kila mahali aliwahi kuweka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mpaka jina la Iblisi likaondoka, likaja jina la Abasajda ama Abu Sajda, baba wa kusujudu, kwa namna alivyokuwa kiumbe cha kumsujudia Mwenyezi Mungu sana. Iblisi akaangamizwa, wakaangamizwa majini wote. Iblisi akachukuliwa, na kwa ule wema aliokuwa nao hana tofauti anapowekwa kuishi na malaika. Basi tu ni kwamba yeye ni kiumbe chengine na malaika ni viumbe vingine, lakini ukija katika wema alikuwa sawa sana wao, mpaka kuonekaniwa kuwekwa tofauti, kuwekwa na wao. Ni kama umpate mwanamke kwa mfano, namna alivyo na akili, alivyo na nguvu, alivyo na ushauri mzuri, hana tofauti na wanaume. Uone huyu mwanamke ni basi tu maumbile yake ndo tofauti na wanaume, lakini ukimleta katika utendakazi, hata pengine wao wanaume amewashinda. Uone, wacha tu tuwaeke pamoja kwa namna ambavyo jinsia mbalimbali, lakini utendakazi wao walingana. Ndivyo Iblisi alivyokuwa kwa malaika, alikuwa na utendakazi wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu akamweka pamoja na malaika, wakawa waishi wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakusanya malaika kama inavyoelezea Surati al-Baqara. Sasa ataka kuumbwa mwanadamu. Sasa Qur'ani yasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuumba mtu ambaye ataisimamia ardhi. Malaika kwa kuwa washaona taswira ya majini walivyofanya, walivyoharibu, wakamwagana damu, wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya Rabbi, wapeleka tena viumbe vingine vikaletea ufisadi, vimwage damu, kwa sababu walikuwa tayari ameshayaona. Sisi hatutoshi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tuko ya Rabbi, wataka kutukuzwa tutakutukuza. Hiyo ndio kazi tunayoifanya, twaleta tasbihi, twakutakasa. Ina haja gani ulete tena viumbe ardhini walete uharibifu? Ardhi haina kiumbe. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo ambayo nyinyi hamyajui. Katika surati Sad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zasema, wa inni khaliqun basharan min tin, ondosha wao, inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nitaka niumbe mwanadamu kupitia mchanga ama udongo, nikimuumba nikamweka sawa sawa, nikamtia na roho yangu, basi nawataka mumsujudie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile mikakati ya mwanadamu kuumbwa katika mambo ambayo tayari alikuwa ameandika, kama tulivyoeleza, kwa karibia miaka 50,000 tayari alikuwa ashaandika. Mwenyezi Mungu ikawa limefika lile la kumuumba mwanadamu, ambapo hapa inshallah ndipo tutakapokomea, ili kesho tuwe tutaanzia hapa. Haya tuliyozungumza ndugu zangu ni katika kujaribu kufafanua al-imanu bil ghaib, na kama ambavyo tumeanza ya zamani ambayo hatukuwa, tutakwenda mpaka tutaje ya baadaye ambayo hatutokuwa.
Tutataja mpaka ya mbele ambayo yatatokea, na yote Muislamu lazima ayaamini. Haya tuliyozungumza ni lazima tuyaamini. Hizi si hadithi wala si ngano wala si maneno tu ya kupamba darasa, ni aya za Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazosimulia haya yaliyotendeka, na sisi hatukuwa wakati yakitendeka, lakini ni lazima tuamini, lazima tuyaamini tulioyazungumza na tutakayoyazungumza. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ikiwa ni mazuri basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na ikiwa kuna upungufu basi ni wetu sisi wenyewe. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.